Lia matozi ya damu, matozi ya damu endapo Israeli atamshinda Falastini. Tuwaombeeni Mungu sana ndugu zetu wa Falastini. Wautetea Uislamu bali si ardhi ya Falastini. Wautetea Uislamu kwa damu yao na watu wao na familia zao. Ule ni Uislamu wanaoutetea. Leo akipata ushindi Myahudi, kwanza itikadi yake kubwa anayoamini kwamba wao ndio vijana wa Mwenyezi Mungu na ndio wapenzi, basi wabaki yao wote ni nyasi na wanyama. Leo ukiingia shambani kwako ukaamua kufyeka nyasi ambazo hazifai, una madhambi? Kuna shida? Kuna mtu atakuuliza? Hii ndio itikadi yao. Ndio maana hawajali kuua watoto. Na mwafikiria atakoma pale akisha kuishika Falastini? Haiwezekani. Amesema yeye ni lazima ahakikishe ufalume katika ulimwengu. Tuhatarini, tuamkeni, tuamsheni vijana, tuamsheni waume zetu, tuamsheni watu wetu. Tusikubalini kabisa mzayuni kufaulu katika ulimwengu. Tusikubalini kabisa.